Nimesikia kwa news President William Ruto akisema ati kuna watu wanasema Singapore haiwezekani. Sasa watuambie mpango yao ni gani, kwa sababu sisi tunasema Singapore inawezekana. I'm telling you, if you are a Kenyan and you still believe in William Samoei Ruto, my friend, then you are the problem. Ruto is not the problem. You as a Kenyan, you are the problem. You remember 2021, we were telling you there is nothing like bottom up. Hakuna mama mboga ama bodaboda watapewa billions, kwa sababu walikuwa wanasema si tusaidie mama mboga, tusaidie bodaboda. Hawa watu wanasema tusaidie hawa bodaboda, hawa mama mboga, tusiwapatie billions, wainuke, watuambie mpango wao ni gani. The same narrative now changed from bottom up now to Singapore. And there is still a Kenyan, a stupid Kenyan, believing such nonsense. Sasa angalia SHA, it's not working. Schools nilikwambia don't even argue. Go and ask teachers. Go and ask parents. Wenye wako na watoto JSS juu wanaadmitiwa wapi, my friend. There is confusion. Unasikia total confusion, darkness. Parents don't know where to start or where to go. Even the placement of schools, my friend, it is total madness. We don't have a government. When I tell you that, this is total confusion. Now confusion nawekwa vizuri, naambiwa sasa hiyo confusion yote is a Singapore. A person who is telling you atawapeleka Singapore. Juzi amenunua bank which was tier 3. Less than a year imekuwa tier 1 and all the government services they are banking there. Na wewe Singapore, like a stupid person. The same way you are saying bottom up, my friend. People don't change. Ruto ule mwenye alikuwa naiba mashamba is the same Ruto who is the president now. He will never change. He will never change. I'm telling Kenyans, if you want to perish as fools, and let it be, and so be it. Because hii ujinga hii sijui kabila yetu, sijui region gani, sijui region gani, my friend, we are all going down. When it comes to hii confusion ya JSS, hakuna watu wanasema kabila yetu sijui kwa advantage. Hakuna. We are all going down as a nation. Na sasa umeingia ati wale watu wanasema Singapore haiwezekani, watuambie mpango yao. Sisi tuliwaambia ujamaa, hakuna mambo ya bottom up. Hakuna mambo ya mama boda boda na nini na nini. Hiyo yote sasa imesahaulika. Hustler narrative yote imesahaulika. Sasa ni Singapore. And we have fools who are saying ati kwani hamtaki Ruto atupeleke Singapore? As if you are fools, my friend. Kwani mnataka muone signs gani? What signs do you want to know that if you are not careful and vote this government regime out, my friend, we are going down? When an advisor to the president comes and tell you that we will leave Kenya as corrupt more than ever, and he comes and tell you we don't have a business fighting corruption as a government, because that's what they practice day and night. Ama sisi tuko na nyinyi Kenya. Si mnaona hizo pesa zikipimwa na makilo hapa, hizo ni kilo ngapi? Mnafikiri zinatokaga wapi? Si mnaona Mount Kenya MPs kila siku nimetumwa na Ruto na 2 million, nimetumwa na 3 million, nimetumwa na 4 million. Hizo pesa zinatoka wapi? Hizo zinatoka wapi? Then you are there complaining, oh, watu hospitali sijui Nakuru level 5, watu wanazalia chini. Watazalia vitanda gani? Na nyinyi mkiletwa sijui 2 million huku ni kupiga nduru. Mapasta wakiletwa 1 million sijui anasema mimi ndio nasema, wanaenda mpaka kukomboa walevi, wanawaita washirika. Kenyans, Kenyans, do you love your country? Do you love your country? And then you are buying that nonsense again. Uzuri, people who vote are 18 years and above. Watu ambao wako na akili and they have been in this country na wanajua what should be done for their own country. If the country goes down, and so be it.
Kama kuna mtu hukuwa na slogans za uongo kwa hii dunia ni William Samoei Ruto. William Ruto ndiye apate kura zako, lazima akuje na uongo tamtam. Saizi ameanza road to Singapore. Nitawaambia road to Singapore ni ya kudanganya kina nani? Si ya kudanganya kila Mkenya, ni specific people. 2013 William Ruto alikuwa na slogan ya kusema na kutenda. Hiyo slogan ilikuwa ya kudanganya jamii ya Kalenjin pale Rift Valley. Alitembea kila mahali Rift Valley akiwadanganya kusema na kutenda, kusema na kutenda. 10 years down the line, wakati Uhuru alikuwa anajenga kwao, anafanya kazi mzuri ya maana kujenga watu wa Mlima Kenya na kujenga the rest of the country. William Ruto alikuwa anamwambia sisi tulisema ni kusema na kupenda, kusema na kutenda. Project za Rift Valley zote zipite kwa ofisi yangu. Zilikuwa zinapita hapo, anatafuna tautau. Kama ni Arror Kimwarer inapita hapo, inamalizwa.
Kama ni Kerio Valley Fluorspar Companies zikafunga. Kama ni Kariandusi Diatomite Minings zikafungwa. Kama ni Rivatex Eldoret ikafungwa. Kampuni zote kama ni NCPB pale Rift Valley zikafungwa. Kampuni zote zilikuwa za maana za serikali zote tau tau. Kwa sababu gani? Alikuwa kusema na kutenda. Lakini hiyo slogan watu wa Rift Valley hawakuelewa ilikuwa inamaanisha nini. Ilikuwa ni kumaliza kila kitu. Tukatoka kusema na kutenda 2013. William Ruto akarudi pale Rift Valley akaanza kuwadanganya. Walianza kujenga jenga ma stadium nusu hapa Kipchoge Keino Eldoret nusu, 64 stadium nusu, ukienda pale Kapsabet Keino stadium nusu, ukienda ka stadium inaitwa Kamarin pale West Pokot ikaanza nusu. Yaani ma stadium zikajengwa mingi nusu. So 2017 akarudi kwa Kalenjin akamwambia in 6 months time we will have 6 brand new stadiums, FIFA standard stadiums. Mpaka leo hii hawajaona stadium hata moja. Hata ile Kip Keino yao iliharibiwa na mpaka leo haijairudi back to normal. William Ruto akafika 2022 akachange slogan. Akajua juu anasimama president ni obvious the Kalenjin people watampatia kura. So alikuwa anataka kura za other regions. My friend, Wakikuyu walidanganywa na bottom up. William Ruto alikuwa anaenda kila mahali bottom up, bottom up, bottom up. Mama mboga bottom, boda boda bottom up. Saa hizi wanaona hiyo bottom up. Wanaona hiyo bottom up. Hata zile project za Uhuru Kenyatta zilikuwa za maana. Ilikuwa imebaki only 5% ziishe, kama Marua, Kenol Marua Road. Ilikuwa imebaki 5% iishe. It's 4 years down the line haijaisha. Na Uhuru alijenga kitu within 1.5 years. Wakati Uhuru alikuwa anaambia Ruto, let us expand barabara. In 2020 ndio contract ya kwanza ya kuexpand barabara ya Rironi Mau Summit ilisainiwa. William Ruto akaanza kusema siasa, hatutakula barabara. Mnakumbuka Kitembea alikuwa anaambia watu nini? Hatutakula barabara na watu wako njaa. Huyo ni William Ruto. Slogan zake tu alikuwa anaambia watu bottom up wakati wa campaign. Sasa hizi hiyo bottom up mnaiona. Sasa amehama kwa Kikuyu kwa sababu wameamuka, wamejanjaruka. Ameenda kwa Wajaluo. Kwa Wajaluo anawadanganya na road to Singapore. Sasa hizi unasikia Wajaluo wakisikia road to Singapore wanafikiria they are the first people. Ruto amewapromise kitu mzuri. The Luo community. Mimi wajua speak as it is. Ni nyinyi mmetargetiwa. Hakuna mtu mwingine Ruto ametargetiwa. Ruto sijamuona Mount Kenya akiongelea road to Singapore. Ruto sijamuona Coast Region akiongelea road to Singapore. Ruto sijamuona Western Kenya akiongelea road to Singapore. Ruto sijamuona kwake Rift Valley akiongelea road to Singapore. Lakini the moment anafika Homa Bay, road to Singapore inaanza. The moment anafika Kibra constituency hapa Nairobi kwenye Wajaluo wamejaa, road to Singapore inaanza. The moment anafika Mathare North kwenye Wajaluo wamejaa, road to Singapore inaanza. But akifika Ukambani hautasikia road to Singapore. Kwa sababu road to Singapore ni ya kutrack ama ni ya kuattract the people of Nyanza, si ya watu wengine. But after 2027 nyinyi wenyewe mtajionea. Script yake ni ile ile tu, na nimewafundisha hata Rift Valley kwake. William Ruto imefika mahali mpaka jamii yake inaanza kusema ati Uhuru alidevelop kwake, lakini hakudevelop Rift Valley. But when William Ruto was given that chance as a deputy president for 10 years, alikuwa anasema development za Rift Valley zote wacha zipite kwangu. Uhuru Kenyatta akimwambia hawa mawaziri wako hawafanyi kazi, William Ruto anamwambia hapana, mimi ndo nilichagua hawa mawaziri. Uhuru Kenyatta alimpatia the chance ya 50% of government, chagua mwenye unataka. William Ruto bottom up yake ni yeye mwenyewe amejichagulia kila kitu. Amechagua mawaziri wakora, wabunge wake ni wakora, washauri wake ni wakora, na ndio maana yeye mwenyewe pia ni mkora. Sasa mna expect nchi iende mbele? So guys, this guy mimi anishangazagi na slogan 2013 kusema na kutenda, 2017 in 6 months time, 2022 bottom up, 2027 Singapore, 2032 atakuja na ingine.
Hiyo ingine itakuwa ya kujaribu kubadilisha katiba aendelee kukuwa president. So be vigilant, be watchful. Ushauri wangu kwa watu wa Nyanza, William Ruto kama anawapatia road to Singapore, awapatie saizi. Awapatie saizi. Hakuna road to Singapore inapatianagwa after kura. Msidanganywe kama jamii ya Mlima Kenya. Waliambiwa bottom up. Hii serikali itakuwa bottom up. Tukiingia hii itashuka bei. Tukiingia biashara zetu, tukiingia barabara, tukiingia sijui shule, tukiingia university itakuwa free, tukiingia ilikuwa bottom up. Ana mdomo tamtam, mdomo tamtam. So watu wa Nyanza, kama William Ruto kabisa anawapeleka road to Singapore, we want to see that Singapore right now. Tunataka kuona industrialization in Kisumu. Tunataka kuona the port of Kisumu ikikuwa active. Hatutaki kuona mizigo ya Kenya ikipita through barabara na tuko na Lake Victoria hapo. Tunataka Kisumu inland port ifunguliwe mara moja. Tunataka tuone SGR imefika Kisumu. Tunataka tuone Kisumu barabara zimetengenezwa zimenyooka. Tunataka kuona Lake Victoria imeongezewa kitu kama ships 5 za kuship mzigo from Kenya to Uganda, from Kenya to Tanzania and the rest of the world. Tunataka kuona inland shipping imefanyika mpaka Jinja. Jinja kumekuwa na port ya maana ya kureceive mzigo kutoka Kenya. Alafu malori nachukua hapo ikipeleka Kigali na Congo. Hapo ndio nitaanza kuona kweli Kisumu now or Nyanza people road to Singapore imeanza. Lakini road to Singapore ya poverty, my friend, hiyo ni slogan kama zinimewapatia zilitumika hapo nyuma. Mimi nimemaliza na nimeenda.
Nankalakatha,